Mwaka juzi, mwaka jana wamefika robo finali wakasema oh, sisi najua hapa filigisu. Haya, na msimu huu kuishia kwenye makundi, nani kawafanyia filigisu? Yaani hawa wanashindwa kujua kwamba kiongozi yule alishafeli. Isipokuwa sio kiongozi cha wafanya hawa. Hawa wameatia kwenye chupa. Sasa hawa hata mabaya kwao wanaona mazuri tu. Yaani wale kifanya vitu vya ovyo wanaviona viko zake safi.
Sasa dabi itapigwa.
Isipigwe kwa nini wao nani? Mimi silikwambia tangia siku ile hawa wanajitekenya wenyewe wanachekenya. Alafu nataka niwape tena taarifa. Wakipeleka tena mabausa wao pale, hatuchezi. Lazima wajue, tunawaambia kabisa. Sababu sisi tunaona sheria na sisi tumesoma. Sio watu wache tuingie mle kama tunaenda na mbuzi, tunaenda na wavuvi, watu wache. Tufanye mambo yetu, tukimaliza tuwape uwanja wao. Wakituzuia tena hatuchezi. Wakae wajue. Kwa sababu nimekishakwambia tangia mwanzo, hawa mimi wanifungi tena. Kwa sababu nishawagundua mbinu zao. Maana sasa kwamba wana style mpya, wanakuja na nini na winchi. Yaani wachezaji wanakuwa wanatia kwenye winchi afu wanatupia uwanjani. Sasa huko huko juu kwenye winchi tunakwenda nao huko huko. Wakiwaweka tunapoteza huko huko juu, wakitua watatua wako hivi pale uwanjani pale.
Feruzi, tukiachana na jambo la kasi, lakini ubaya ubwela, vilio vimeanza kusikika tangu dakika 90 jana zitamatike katika dimba la KMC. Analalamikiwa hapa ni Neema Wilson, mwamuzi nambari 2, mshika kibendera line 2, lakini pia analalamikiwa hapa ni Kefa Kayombo, mwamuzi wa mchezo wa jana.
Unajua kuna vitu watu wanashindwa kuvielewa. Mimi wale waamuzi siwezi kuwalalamikia. Sio mzuri kwa sababu wale waamuzi wenyewe kinachoonekana ndio kinachofanyika. Unajua wao wanasema sisi tunabebwa. Hivi ile penalty inatokeaje, unapewaje penalty kama hujafanya juhudi ya penalty? Sababu ile penalty lazima kumefanyika juhudi ya penalty.
Ndio wanasema katika hizo penalti mbili zote ulizopata mnyama umebebwa.
Na bebwaje wakati mtu pao umemgonga? Kwa nini hazikustahili?
Hazikustahili Feruzi.
Yaani msikustahili kupewa wakati mtu umemgonga?
Penalti ya kwanza yule beki hakugushika ule mpira.
Mimi nimeona kaushika. Sasa kama wao wanaona hajaushika wao, lakini mimi nimeona kaushika, na ndio maana mwamuzi naye kaona. Ndivyo na mimi na mwamuzi naye kaona hivyo.
Penalti ya pili Kapombe kajiangusha.
Kajiangusha wakati kaguswa. Hii haijalishi kwamba umejiangusha angushaje, madamu ukiguswa tayari chini. Si ndio maana tekniki.
Ubaya ubwela.
Sasa hawa wanaanza kung'ang'ana, kuna mmoja na amiko, mbona kulikuwa mna maamuzi mawili? Maamuzi mawili shehe wanasaidiana wale, ni sasa kama mke na mume ndani ya nyumba. Kwamba mambo akiwa haendi mke anamsaidia mume. Sasa kusaidiana nako isha kwa dhambi. Oh, inakuwaje sasa hapa? Mbona yule kasema nje, huyu anasema ndani. Yule wa kule ndo kaona vizuri kwa sababu yule si ndo kanawaona hivi. Refa alikuwa zake nyuma. Yule lazima akamwambia, mimi nimeona, jicho langu limeona.